Did. Ni yesterday ama ni siku gani? Ni yesterday. Let me tell you, that is what we call personal ministry. Na mara nyingine tunasahau na tumebadilisha personal ministry to another thing which is not there. Personal ministry sio kuandika programs. Personal ministry sio kutoa kuandika matangazo. Sio kujua nani anakuja kuhubiri. Personal ministry self, the leader of the personal ministry, kazi yake ni kuhimiza washiriki kufanya kazi kule nje, kupeana nguo, kitabu, kuomba na watu, mambo kama hayo. And then in every Sabbath in the morning wanapewa nafasi dakika kama ni 10, akisema ya kwamba tunashukuru sana wiki hii washiriki wetu walipeana nguo kiasi hii, walipeana vitabu kiasi hii, waliomba na watu kiasi hii, na Mungu awabariki. That's the work of the personal ministry. Na Yesu akafanya hivyo. Because personal ministry means ni one person to another. Na Yesu akafanya katika kitabu tuliyosoma, kitabu cha Yohana 4 fungu la 6 mpaka la 8, na pia ukiendelea sana utaona ukisikia wakishauriana na huyu mwanamke katika Yohana hiyo 4:21. Na ndipo inasema hivi verse, let's turn to verse 5. So he came to a city of Samaria, which is called Sychar, near the plots of ground that Jacob gave to his son Joseph. Alipofika pale, verse 6 inasema, now Jacob's well was there. Jesus therefore, being wearied from his journey, sat down the well. It was about 6 hours. A woman of Samaria come to draw water. Jesus said to her, give me a drink. Meaning, now Jesus is doing personal ministry. He's doing what? Personal ministry. And first and foremost, he wanted to meet the demand of this woman. And this demand was not only the water, but even the spiritual demand of this woman, the need of this woman. And remember, who was this woman? The woman from where?
Samaria.
Samaria. But beyond, she was a prostitute.
Yes. Hello.
She was even denying rights and whatever from the village because of her character. She had a very bad character. No one could admire this woman at all. In fact, the women of that area were chasing and looking for her to beat her up, and even possible, even to kill her, to eliminate, because she was spoiling the families. But that did not stop Jesus to minister unto her.
Amen.
Amen?
Amen.
Yes. Yesu akakuja, akakaa pale. And let me tell you, when I was doing some research, Jesus came there purposely for that.
Yeah.
Usifikirie it was an accident. No, he planned. You know, the work of Jesus, if you look at his work, he was all the time as a target.
Looking for the lost.
He has a target. And you, as a member of this church, if you have no target, then you're in a wrong church. Now, Jesus was wondering. He knew about this woman. And he came closer. And remember what Jesus did. He did not want to involve his disciples.
Yes.
Do you know why? Let me tell you why. These disciples, they were not fully converted, although they were with who?
Jesus.
Yes. Wangeona hii ni makosa. Wewe ni Mjuu, huyu ni Msamaria. How come? Because these guys, the disciples, walikuwa na mentality ile tuko nayo. Mimi ni Mumeru, mimi ni Mkisii, mimi ni Mjaluo. They have that mentality also. Jesus knew this will never work well. Let me go alone. Alone. And that's what happens. And Jesus meets this woman and they have a conversation, a very healthy one.
And this woman, as she was listening to Jesus, something came to her mind. This is not an ordinary person.
Yeah.
And she asked, "Are you a prophet? Are you a what?" Yes. And you know why? In the first place, she thought she had got another customer.
Yes.
But that was not the way. Jesus has a target, and I know what I want, and I know I have to reach out this woman. She must be saved.
Yeah. Amen.
Sababu Biblia inasema Luke chapter 19 verse 10 says, "I came to look for the what? For the sinners." So Jesus came to look for sinners. Alikuja kutafuta wenye dhambi, sio wenye haki. And the moment you think that you are holier than thou, then Jesus has no space in your life. And that's why we are committing sin every day. Kwa maana tunafikiria sisi tuko nini? Tuko sawa. Tuko clean.
Perfect.
Sisi wa perfect. Tunaishi mbinguni, tunalala mbinguni, tunakuja mchana huku duniani kuona vile wanadamu wanavyo behave. Alafu jioni tunaenda wapi?
Mbinguni.
And that is why the personal ministry department is not working well in church. Hii historia ya huyu mwanamke, this story, history of a Samaritan woman tells us that how personal intellect it is important to us. How can you be able to interact with the people in your personal life? And let me tell you, brethren, now these days tumebadilisha mambo yote. Because even our personal character does not portray the peace of Christ. So we cannot be able to reach out to anyone. Your character, it is out. The way you behave, it cannot be able to reach anyone. Because even the person you want to reach, they are better than us. Lazima tubadilishe mienendo ili tuweze kufikia wale wengine. You know, these days katika kanisa letu unasikia kwamba tuna vita, tunafunga makanisa, tuna demonstrate, tunapigana mpaka kwa media na nini, mambo kama hayo, tunafanya mambo mengi sana ya ajabu. Then this department of personal ministry imeharibika. Kwa maana we don't walk our talk. We don't walk our sermons. We don't walk our songs. One letter says, all true obedience comes from the heart. All the true obedience comes from the heart of a person. For us to be active in the ministry, we must receive Christ in our hearts. The first thing you can do, my brother, my sister, is to receive Christ in your life.
Amen.
And once Jesus comes and come and have a space in your life, then you change. Behold, you have changed. The book of Colossians chapter 3 verse 16. The Bible tells me, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs. Each one of us, that's what we need today. We must be changed. We cannot remain the way we are, and then you say we are Christian, and then you say we are marching to Zion.
You people, I know you watch football. I'm not very much fan of football. I don't know whether it's ni time sikuangi nayo ama ni interest sijai kuelewa. Lakini najua kuna kitu kinaitwa mpira, football match. Kuna ile wanaitanga sijui inaitwa sijui Manchester, sijui what, all those names, I don't know them. I hear them and I see people wearing t-shirts. I'm not interested. I don't like those t-shirts, but there are some people who are dying with them. They cannot miss unless akataka kukula angalie mpira. Hata Waadventista wa Sabato. Hata kama ni Sabato kuna mchezo wa Sabato, afadhali asikuja kanisani awashe mpira. Na wengine hata wanasapa mwingine miguu kwa nyumba na sio unacheza na huko kwa uwanja. Mpaka wengine wanapatana. Hii si tukishinda, yani nyinyi mkishinda mkiwa wapi? Wako kule Europe na mko hapa Kenya. Hata tukishinda mimi nitakupatia. Mimi unaona mambo kama hayo. Do you see them? Let me tell you about this thing. Hao wachezaji mpira nilikuwa ninaangalia na kufanya research how they prepare before they go to have a game. Kuna vitu vingi wanaachana navyo. Kuna mambo mengi wanaambiwa waachane nayo. Na for them to be able to succeed, they have to follow the rules and the regulations to the letter. Wale wanakimbia au ndio napenda sana, naangalianga sana, lakini sio on Sabbath. Nyinyi mnaangalia mpaka Sabato. Mimi Sabato hapana. Sabato ni ya Mungu, siwezi nikaangalia mambo hayo. Wale watu hata kukula kwao kunabadilika. Wanapiwa bila watakula. Do you know what? Let me tell you, I came to realize that wakifikia mambo ya kukimbia, wanakati naambiwa msikule nyama. Mwe kujua hivyo? Msikule nini? Wanatoka kwa nyama for 1 month or 2 or 3 months. Na vitu vingi wanaambiwa ili wasiwe na cholesterol katika miili yao, ili waweze kukimbia asichoke haraka. Na wanafuata. And they are very obedient. That is what we are lacking in church today. To be what? Obedient. Kila mtu anataka na maisha yake. Kila mtu hataki tuwe na kitu ambacho kinaitwa uniform in our lives. And that is why in church today we are dying spiritually. Day out, day in. Because there's one thing I know. You cannot be a Christian. You cannot be both carnal and spiritual. You must choose one. You can't. You know, many of us, you want to be both. Mambo ya kiroho niko. Mambo ya kiulimwengu niko. Do you know, I have come to realize even in our churches, there are men and women who take beer in our churches today. Hello? I'm saying women, men and what? They take what? I have witnessed with the ministry. Ninakuta mshiriki kwa supermarket na katika troli yake hata pombe iko hapo. Lakini kwa maana sitaki kumwaibisha, nakaa nyuma, asajua afanye nini? Aondoke. Maana akiniona atastuka. Kwa maana we, you people, you fear people, you don't fear God. Does the pastor have heaven?
No.
Does the church elder have heaven?
No.
Then why do you fear people? Why can't you fear God? Hello. Kwa hivyo mambo kama haya yameharibu personal ministry in our church. And the personal ministry department, I want to tell you, is one of the important part department we have in church, even more than eldership. Kazi ya mzee wa kanisa ni kuorganize na kulead maombi. Personal ministry ni kureach out. Ndio Yesu akasema maneno haya, Paulo akaongea maneno haya akiambia Wafilipi, ili muweze kufaulu katika maisha ya kiroho, something must be done in your life. Wafilipi 2:5. Paulo akawaambia, Hiyo maneno. Let this mind be in you, which was in Jesus Christ. Let this mind be in you, which was in Jesus Christ. This mind, what is this was in Jesus Christ? One, compassionate. Hello? That's number one. Was there. Another one is what? Love. Another one is what? Mercy. And all those. But now Paul is telling them, let that which was in the mind of Jesus Christ to be in you. Yale ambayo yaliyokuwa katika maisha ya Yesu, katika mawazo ya Yesu, yawepo ndani yenu. Ndipo tuweze kuwa Wakristo wanaompenda Mungu. Let your attitude towards one another be governed by your being in union with the Messiah. Yes. That is what we are lacking also. We come to church, lakini we hate each other like hell. Hello? Tuko kanisani na tunafanyana mambo ya ajabu. Tuko kanisani na kwa waganga tunaenda. You know what? I was thinking one day, what if siku moja Yesu akuja hapa bila sisi kujua na tuko sote kanisani, aweke skrini pale, kila mtu ipitie pale vile alivyo, utashangaa, you run away. You run away. Wengine wanailisi, wengine wameenda wakakatakatwa miili. Halo, wengine watu utawaona wakienda kwa waganga. You run away. You run away, I'm telling you. We run away. Kwa maana tumeondoa ile roho ya Yesu ndani ya maisha yetu, tunaweka ya ulimwengu, lakini tuko kanisani. We must change. Na tunahitaji total change in our lives ili tuweze kuwa Wakristo wa kweli na haki, na ndipo Yesu aweze kupata nafasi katika maisha yetu. Each member must be involved in soul doing what? Winning in our lives. If this is not done, then our spiritual welfare is not taken care of. This is what it says. Jesus sees his true church on the earth whose greatest ambition is to cooperate with him in the groundwork of soul winning. What Jesus looks at us, how much are we involved in soul winning? How much am I willing? Hivyo ndio kitu ambayo Yesu anataka leo katika maisha yangu na maisha yako. He wants to walk with us, but are we willing to walk with him? Kitabu cha Amosi inasema wawili hawawezi wakatembea bila kupatana. Ayubu 3:7. Wawili hawawezi wakaenda safari moja bila kufanya nini? Kupatana. You can't. The journey will be so hostile. So for us now to walk with Jesus, we must walk together. We must reason together. We must have the same mind. Kitabu inaitwa Testimony to the Church, Volume 5, page 171. This is what it says. God requires more of his followers than many realize. God requires more of his followers than many realize. Those who are not helping others to see the importance of the truth for this time must feel dissatisfied with themselves. The ones who are not seeing, who have no interest, Who are self-centered spiritually, who think you are the only person needed in heaven. Tunaambiwa ya kwamba it is wrong. And it's because of that, Satan takes advantage. Volume 9, Testimony to the Church, volume 9, page 39, she says, Satan takes advantage of this future in their experience and leads them to criticize and find fault. Now, what the devil is doing now for us not to succeed, he takes advantage of what you are doing. So that now he gives the art of criticizing, fault finding, so that you may not have time to go and bring people to Christ. Na mnaanza kanisani hapa kuchapana nyinyi wenyewe kanisani hapa na kufanya vitu ambazo hamfurahishi mbingu. Basi devil anasema I'm happy, my work is done. Mnakaa kanisani, you are not moving. Spiritually, you are dying. Ukiitwa maombi ya Jumatano, you have no time. Ukienda makambi, you have no time. Ikiwa nini, you have no, hata Sabbath unakuja asubuhi na unakuja saa 4 na saa 6:30 unaangalia saa unaondoka. Saa 8 haupatikani. Devil says yes. Hello? Alafu ametuwekea vitu vingi katika maisha yetu mpaka tukasahau na mambo ya mbinguni. Ukisoma the book of Early Writings, it says that the devil ametuletea mambo ya ulimwengu mingi ili tusahau na ya wapi? Na ya mbinguni. Today we work very hard kwa mambo ya ulimwengu sana. Gari kubwa, nyumba kubwa, ndanielewa kama ni wanawake, saluni ile kubwa, ile nzuri zote unazijua, those expensive ones, you know them. Now you spend a lot of money katika mambo yako because of the body beauty. Na kanisa la Mungu linaendelea kufanya nini? Na ukiulizwa unasema dress my choice. I'm not against it. But the truth of the matter is, we must come back to our senses. We must come back and ask ourselves, are we following the right direction? Is the church doing good? Unajua what is happening is because we say tumekuwa civilized. You know, civilization started where? Wale wanajua historia. It started where? Ai, jamani. Where? Ilianza wapi? Civilization. Ilianza Egypt. Ilianza Egypt. But look at it. Go to Egypt today and look at them and look to us. The person I know is civilized ni Mumasai hapa Kenya. Yes, anachukua shuka, anapiga shuka, anakuwa anaenda kwanza kama kwa joto hii, yeye ana tai, ana koti, ako free, anatembea akienda mambo yake. Na vitu vingi hana haja navyo. Our civilization is to know the best saloon, the best boutique. Hello, si ndio? Ama sivyo? Yes. I'm not against it. But I'm saying that is where now the devil is working. That's why even families today, they are breaking. Unaona? Hukunifanyia. Unaona? Papa, papa. Mambo kama hayo. All those things bring a lot of problems in our lives. Wapendwa, as I finish my sermon today, Sister White says, it is not the power that emanates from men that makes the work successful. It is the power of the heavenly intelligence working with the human agent that brings the work to To perfection. It's not your powers. It's not my powers. It's the powers from above. If you allow Jesus in your life, you'll be changed. Amen? Yes. Vitu vingi vinavyotusukuma ni sababu we have not taken time and to interact with Jesus Christ as this woman of Samaria, what she did. The Bible says, wakati ambapo alifika mahali huyu mama ikafikiana mahali, she forgets her pot. Alisahau alikuwa na kitu ya kuchota maji. Alisahau akaenda. Alisahau. Na akalisahau na akaenda kuhubiri. Akaenda kuita wale wengine na kuwaambia, na nimeona nani? Nimeona Messiah. This was a prostitute, a wanted woman. But the time she was changed, and I want to tell you, kama na mimi na wewe tutafika mbinguni, huyu mama mtamuona. Kwa maana she was fully changed. Sio yeye peke yake, there are many in the Bible. We are just mentioning one. Na huyu mwanamke alipoenda, akaenda na akaenda na akaleta wengine kwa nani? Kwa Yesu. Kwa maana alikubali na akajua huyu niko naye, huyu ninaongea naye sio mtu wa kawaida. You know, brethren, unakumbuka huyu mwanamke si ya kwamba alikuwa hajui kuomba. Ukumbuke ya kwamba huyu mwanamke si ya kwamba alijua dini, alikuwa anajua. Kwa maana alitoka katika nyumba ya 12 tribes of the what? Of Israel. Yes. Katika nyumba ya kina Benjamin. Kwa hivyo she knew how to worship. She knew how to keep 10 commandments. She knew everything. But she was lacking one thing. She had never had interaction with Jesus Christ in her life. You can be in church for many years. Unaweza kuwa umebatizwa 40 years, 30 years ago and so forth. Maybe ulikuwa nini, ulikuwa wapi, lakini you are lacking one thing, to interact with Jesus Christ in your life. Wapendwa, hebu tuseme hivi na ni ukweli. Sabato itakupeleka mbinguni. Sahau. Sahau. Zaka na sadaka haitakupeleka mbinguni. Sahau. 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 Usifikirie ukiweka kitu kwa kitasa ndio umeanza kuwa mtakatifu. Lakini weka kitu kwa kitasa na weka roho yako kwa Yesu. Mambo mangapi? They must go together. All the titles tunapewa hapa. Mzee wa kanisa, chief elder, chief land elder, chief fifth elder, chief tenth elder, whatever. So kiongozi wa kina mama, oh kiongozi wa watoto, oh nini nini, oh what what. Those titles have no meaning before Jesus Christ. If you are not doing the will of God, they go together with the will of God. And you must repent. Lazima tuje miguuni pa Yesu kama Mary Magdalene. Lazima tukubali Yesu atuongoze. Lazima tukubali Yesu aongee na sisi katika maisha yetu. Na kubadilika, hakuna mtu atakubadilisha wewe, ni wewe mwenyewe utakubali kubadilika. Nilikuwa nasoma kahatiko kalikuwa kameandikwa. Kijana mmoja mdogo walikuwa wanatembea na baba yake. Kijana kadogo kama hivi. Wakafika mahali wakakuta mwingine hapo mzee na mbwa yake ilikuwa imekalia msumari, na msumari inauma hiyo inadunga nini? Mbwa. Mbwa inalia uchungu. Kijana mdogo akauliza mwenye mbwa, mzee, kwa nini usiondoe mbwa? Kwa nini? Kwa hii msumari inasikia uchungu. Mzee akacheka akamwambia, uchungu ukiwa mwingi sana hiyo mbwa itashiondoa yenyewe.
You can be sitting on sin na tuongee na tupige kelele mpaka siku utaona sense ya kuondoa hapo, then you move on your own. Dhambi, hakuna mtu atakusaidia kuachana na dhambi. It's you personally. Kwa maana wakati utaelewa shida ya dhambi naelewa madhara ya dhambi, ndipo sasa you will make a right decision. Ndio unaona kwamba kanisani wengine wetu tunajali sana kutolewa katika makanisa, katika kitabu ya kanisa. Ukitolewa unapiga kelele, unapiga nduru kana kwamba kitabu ya kanisa kinakuokoa. I'm telling you, unaweza kuwa katika kitabu ya kanisa miaka yote, but heaven you are not there. Testimonies volume 9 page 47 amesema ya kwamba na wengi majina yao yako katika kitabu, lakini mbinguni fanya nini? Iliondolewa. Unakaa hapo uking'ang'ana na vitabu ya kanisa, eh? Lakini mbinguni fanya nini? Uliondolewa. I want to tell you brethren, be a practical Christian. Be a practical what? Christian. From out mpaka in. Because what you see outside is what in you. Huwezi ukaita mti wa apple uite mchungwa. It will mean what? Apple na ile mchungwa iwe ni mimi kuwa nini?
Chungwa.
Sasa. So to me, I want to say this, brethren. We must accept change in our lives. Tuache kuja kanisani peke yake bila kujua what you want in church. And I want to tell you, if all Adventists wangekubali kuishi maisha ile ambayo tumewekewa katika kanisa la Mungu na misingi iliyowekwa, hatuhitaji hata kufanya crusade. People come to church because of our character. Yes. Sio tupige kelele pale, tuweke maspika pale, tupigwe na upepo wiki mbili tukihubiri, pesa nyingi tolewa hapo kwa funjo. Elo anapiga kelele, leteni pesa, hamtaki kutoa, sio ya kwamba hamtaki, hamuna. Unanielewa? Nini nani ataleta uji? Nini nini, wiki mbili baridi na mwishowe hakuna. Unasema tumepanda mbegu itamea. Hakuna. What we need is not to plant the seed, is our character. Tabia yetu inaweza kuhubiri kuliko nini?
Kuliko maneno.
Kuliko matendo ya kwenda pale nje na kupiga kelele. We must come out of that and start now asking, how can we be able to reach out the dying society? Unajua kuna watu ambao wanapenda sana wanasiasa. Astuki na achoki, anafanya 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 kwa mwili wote, kwa roho yote, na mwisho akianguka anasema sio kuanguka, ni kula ikutosha.
Niliibiwa.
Naona na kufi moyo, na election nyingine anaanza, si ndio? Anaanza kwa moyo wote. If you can have that spirit, kanisa la Mungu litajaa. Tungekuwa na makanisa, unajua, those who remember when we have a Aranja Kamulu district. Unajua nilipokuja 2014 tulikuwa na makanisa matano. I can mention them because I know them. Ilikuwa Joska Central, Joska Township, Kamulu Main, 26 na Mara. That's all. 5 churches. Na washiriki walikuwa wachache mno. They were very few. Tukakaa mbodi moja nakumbuka. Kaambia wasee, vile ninavyoona mimi, tunapaswa tuwe na kanisa after 2 kilometers. After 2 kilometers tuwe na kanisa. Kwa maana time itakuja mtajaribu kununua ploti itashindikana. Tujaribuni sana. Oh, pasa iwezekani, oh nini nini. Najua hapa ni sawa. Tukakuja kanisa la Savana. Nikakuta Eronda Nyagaka ndiye alikuwa mzee wa kanisa. Akachoka, akatoka, akakuja Obwoge. Alipokuja Obwoge tukikaa pale karibu na kanisa la Catholic. Hapo ndio mlikuwa mnaenda kanisa. Ehe, hapo ndio tunaenda kanisa hapo.
Tukaulizana, what next? Tununue plot. Hey, yeah. Hii ikawa ni story. Ai, balaa hiyo. Ai, ai, ai. Wewe pastor hata hujui vile unavyosema. Hey, wewe hata una mwelekeo. Hey, sawa. Sina mwelekeo ni sawa. Sikatai. Tukang'ang'ana. Mahali kanisa iko tukanunua kanisa ka plot kamoja 700. Ilikuwa na shinda nyingi. Nakumbuka one time tulikuwa kwa business meeting. Niliambiwa mimi, wewe unasukuma watu, hujui unapeleka watu wapi nini, mimi nikanyamaza. Tukanunua plot moja. Ile ingine next wakataka kujenga. Nikawaambia mtajenga. Tununue ingine kwa maana siku itakuja mtafuta hiyo mtaikosa. Hapo ndipo nilipata mambo ya kutosha. Lakini nikasimama. Wasee kidogo wasimama pamoja na mimi. Tukanunua hiyo plot, hiyo ingine. Ikawa plot ngapi? Pia sasa wakati umefika sasa mimi naona nataka kuondoka. Nasema sasa nao unaweza kuanza kujenga nini? Ndio tulianza kujenga kanisa. Saa hii nilikuwa niwauliza the other day. Wakaniambia kununua the next plot imekuwa ni story. Iwezekani too much. Nikauliza kama mngenisikia that time, hata ingine tulikuwa tunauziwa, si tungenunua. You I remember tulishanga pesa ya kulipa mtu mmoja alitupatia, aenda akatuchukulia loan, soft loan kwa sako yake 400, akatupatia tulipe plot. Siku ya kulipa ilikuwa ni balaa. Niambia pasa, huwezi kulipa pesa yote, kanisa ibaki bila pesa. What? Lakini nikasema hapana. Hii mjamaa alitupatia pesa yake. Imekaa miezi 6. Hatujamlipa chochote na ni loan alichukua. Kuna maana gani kanisa iwe na pesa na pesa ya mwenyewe hatujafanya nini? Mimi na kichwa ngumu nikachukua 400 yote nikapeana. We! Lakini nashukuru Mungu leo tuko na kanisa. That's how Kamulu grew. Tukaenda Savannah, tukajenga kanisa, tukaenda Kamulu Township, tukaenda Ndramel, tukaenda South View, tukaenda North View, tukaenda Johari. Halo, wapendwa. Hii kazi ya Mungu ni lazima tuifanye kwa moyo na kwa upendo. Ama nini? Ili kila mmoja ashingize katika kazi ya Bwana to the maximum. That's what we call personal ministry when we are dealing with the people and making the church grow. EASTVIEW, nawashukuru sana. May God bless you. Wazee na wakina mama walioko hapa, kasaneni. Hata kama ni mkate utasema kama unakulanga mkate kila wiki, kila siku, useme mkate tutakula siku 2 kwa wiki. Tununue plot nyingine. Naona? Na, ama nini wapendwa? Reduce many things here and there because I know there is no money. Hakuna pesa imewekwa pale, utaenda uchukue uje ulipe naye plot. Hakuna. Kila mtu anafanya nini? Ana struggle. Na lazima tujinyime. Hata Yesu alijinyima ili watu wakafaulu. Wapendwa, tujinyime kwa mambo yote. Na tutafaulu katika kazi ya nani? Ya Mungu. Hii kanisa kama ingekuwa karibu na mahali naishi, mimi ningekuwa mwembe wa hii, kwa maana mimi napenda small churches. Lakini sasa mko mbali, itapatia stress kukuja huku. Na mimi sipendi kutoa mtoe kanisa pale, niruke kanisa niende ingine. Kwani naenda kutafuta nini? Mimi nashangaa, wewe unatoka huko chini unaenda New Life. Unaenda Central Church. Unaenda kwani huko ndio kuna Yesu, huko umetoka hakuna Yesu? You know, I mean, I wonder you people what's wrong? Unanielewa? So tusizoeshe kufanya kazi ya Mungu pamoja. Ama sivyo? Na tupende kazi ya nani? Ya Mungu, tuipende kabisa. Ukipenda things will work well. Na kanisa lafanya nini? Litakuwa. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Mungu wetu awe pamoja nanyi. Na Mungu wetu ninasema ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu ambaye ametupatia nafasi leo tuje pamoja tuweze kuelimishana na kusaidiana kwa ajili ya maisha ya mbinguni. May God bless you, may God take care of you. Mpaka tukutane saa 8. Nimesikia ni few minutes, alafu tuende kwa matanga, na yote ni yetu. Tunasemanga kwetu ukizaa mapacha lazima yote afanye nini? Unyonyeshe. Ama nini? Kwa hivyo nasema Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
Sisi tuko hapo Kamulu, we are living there at karibu Kipawa, but by March usitafute Kipawa, usitafute mahali kunaitwa Makongeni. You know Makongeni? Pale kwa chief, pale kwa inaitwa Automat petrol station. Uko nyuma hapo, just walking distance. That's where tutaanza kuishi na hii mrembo yangu, tukikaa pale tukingoja Yesu akuje tuende nyumbani. Maana what else? Nimeretire. What else do you think I'm waiting for? Si Yesu akuje tuende nyumbani. Na wewe unafikiri utaretire? Unaretire hata wewe. Usione kama utafanya nini? Utaretire. Hata kama unafanya biashara utaretire. Kuna siku itafika biashara iko si umeretire tayari. Hapa namna gani? Yeah, so Mungu awabariki sana. Sisi tunaishi hapo na tunaendelea kusema Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, aendelee kutuongoza kama familia na pia aendelee kutupatia nguvu. Muda ambao nimebakisha kidogo, I think kama Yesu atachelewa kurudi, I have the same years I've served, I will serve again in retirement. I am sure. I am sure. I'm not dying tomorrow. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tuombeane, si ndio? Tuombeane na Mungu atakuwa pamoja nasi. May God bless you.
Happy Sabbath. Tusimame sisi wote na song number 22 tukiongozwa na Chorister. Song number 22. Choristers.
Usinipite Mwokozi. Tuimbe. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Naomba
Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
naomba naomba
Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine.
Baba, tunakushukuru Bwana, unaposuru wengine, Yesu tutukuze sisi. Tusamehe dhambi na makosa Bwana, turekebishe Bwana wa mbinguni. Bwana, zaidi ya mno, hebu damu yako ilimwagika msalabani iwe juu ya kila mmoja wetu, ituoshe Bwana wa mbingu, itulete karibu na wewe Bwana. Tusamehe dhambi na makosa, ndivyo Yesu wa mbingu tuweze kukubalika mbele ya machoni pako. Bwana wa mbingu, sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, lakini Bwana tukiita jina lako tunapata nguvu na tunaweza kufanya majukumu ambayo Yesu ungependa tufanye katika maisha yetu ya kiroho. Bwana, kama tumetenga mbali nawe, tulete karibu na wewe Kristo. Kama Bwana tumefanya mambo ambayo haifai na ikufurahishi, Bwana sasa hivi tusamehe na utufungulie ukurasa mpya wa maisha yetu. Bariki kanisa hili Bwana, bariki uongozi wa kanisa hili, bariki kila mshirika. Hata Bwana wale walio na matatizo, Bwana nakuomba Kristo uwe msaada wao, ndipo Yesu wa mbingu wakuone uso kwa uso katika maisha ya kila mmoja. Bwana, tunajua ya kwamba wewe kila siku unasikia maombi yetu na kila wakati Bwana unatujibu kulingana na mapenzi yako. Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.